Kitabu cha Luka sura ya 10 aya 19. Biblia inasema hivi: tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kitabu cha Luka sura ya 10 aya 19. Kwa wakati wako utasoma kuanzia ya kwanza mpaka ya 19. Sura hii inaonyesha Yesu anatuma wanafunzi 70 wakatembea wawili wawili huko mitaani kwa ajili ya kwenda kuhubiri neno. Na walipokwenda huko, walipokutana na watu mbalimbali, walipowashuhudia waliohitaji uponyaji, waliwaombea wakapona. Waliokuwa wamepagawa na mapepo mapepo yakawakimbia, majini yakawakimbia. Sasa wao kwa sababu ni mara yao ya kwanza, walishangazwa sana na tukio lile waliloliona. Kila walipokuwa wanalitaja jina la Yesu, kuna mambo wanayoyaona ya kushangaza, walikuwa waijui yale. Waliporudi kwa Yesu, anasema Bwana, tumeenda huko tulikokwenda, hata mapepo wanatusikia, hata mapepo wanatutii kwa jina lako. Yesu akawaambia, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Mstari wa 17, 19 ndio anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Kwa hiyo wale wote waliokoka wamemruhusu Roho wa Mungu awe kiongozi katika maisha yao ya kila siku. Hawa watu hawawezi kudhuriwa na shetani, hawa watu hawawezi kufanya jambo lolote na majini, hawa watu hawawezi kufanya jambo lolote na mapepo, kwa sababu Yesu Kristo atakuwa anaishi ndani yao. Pepo anapokuangalia anamwona Yesu Kristo. Pepo anapokuangalia popote ulipo, ukitembea, ukilala, pepo akikuangalia hivi anamuona Yesu, kwa sababu Roho wa Kristo Yesu anakaa ndani yetu, anakaa ndani yako. Kwa hiyo shetani hana uwezo juu yako wewe. Na soma kitabu cha Luka sura ile ya 5 mstari ule mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba twajua kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule muovu hamgusi. Ubatizo ndio unakufanya uwe mwana wa Mungu. Ubatizo ndio unakufanya unaruhusu Roho wa Mungu akae ndani yako. Sasa unapotembea na Roho wa Mungu ndani yako, Biblia inasema shetani hawezi kukugusa, maana umezaliwa mara ya pili, umezaliwa na Mungu. Kwa hiyo hautotenda dhambi. Dhambi ndiyo mlango.